Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Geita imewahukumu kunyongwa mpaka kufa watu wanne wakazi wa eneo la Katoro mkoani Geita kwa kukutwa na hatia ya kumuua kwa kumkatakata kwa mapanga aliyekuwa mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Geita marehemu Alphonce Mawazo mwaka 2015. Basili Elias anayo taarifa zaidi kutoka mkoani Geita.
Akisoma hukumu nambari 56 ya mwaka 2015 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Geita, hakimu mkazi mwandamizi mwenye mamlaka ya ziada Frank Mahumbali anasema mnamo tarehe 14 ya mwezi Novemba mwaka 2015 marehemu Alphonce Mawazo akiwa kwenye moja ya shughuli ya chama chake cha CHADEMA alivamiwa na watu eneo la Katoro na kumkatakata kwa mapanga na kupelekea kifo chake. Hakimu huyo mkazi mwandamizi amewataja watu hao kuwa ni Alfani Apolinari, Epafula Zakaria, Hashim Sharifu na Kalunda Bwire kuwa mahakama imewatia hatiani kutokana na ushahidi uliowasilishwa mahakamani, na mahakama imejiridhisha pasipo shaka kuwa walimuua kwa mapanga, marungu na moko marehemu Alphonce Mawazo. Hivyo mahakama imetoa adhabu ya kifo kwa wahusika wote. Nje ya mahakama hiyo, wakili mwandamizi wa serikali Herizoni Mwasimba pamoja na katibu wa CHADEMA mkoa wa Geita Deo Shinyanga wakaipongeza mahakama hiyo kwa kutenda haki.
Upande wa jamhuri tumepokea kama matokeo, kwa maana kwamba mahakama imetenda haki kwa mujibu wa sheria. Kwa mengine hayo tunaachia nafasi zingine kama wakata rufaa ambao ni haki yao ya msingi, lakini sisi upande wa jamhuri waendesha mashtaka tumeichukua positive na tumeichukua kama chanya.
Sisi kama chama tumeshukuru sana mahakama imetendea haki, lakini pia hukumu hii tunaomba iwe fundisho kwa watu ambao wanaifanya siasa kuwa eneo la kuhatarisha usalama wa watu wengine.
Kutoka hapa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Geita, Basil Elias,